Huyu binti anaitwa Ana. Huyu binti anakuja gundua kwamba mama yake sio mtu wa kawaida, kwa sababu kuna vitu vinamtia mashaka kuhusu mama yake, kwani kila siku mama yake anamwambia kwamba anaenda kuwinda, anachukua moja ambaye kwenye banda ambalo wanafuga nguruwe hao.
Vitu nguruwe
Lakini cha ajabu, kila akienda kuwinda, mbona harudi na mnyama, anarudi mikono mitupu.
ana na
Huwa kila akimuuliza mama yake kwamba ule nguruwe yuko wapi, lakini mama anakosa jibu sahihi la kumpatia mwanaye.
binti kabidi
Aanze utafiti wake ili kugundua ni kitu gani kinachoendelea. Sasa kesho yake binti akamshuhudia tena mamake anaenda kuwinda, ikabidi binti afanye ujanja fulani kumfuatilia mamake ajue ni wapi anaelekea. Sasa baada ya kumfuatilia mamake akashangaa anaingia kwa jumba fulani ambalo linaonekana ni jumba la zamani, alafu jumba kama la siri hivi. Sasa akiwa anajishauri kwenda kwenye ile jumba, ghafla babu yake akatokea akamwambia, wewe unafanya nini huku? Ilipofika usiku mamake akarudi kutoka kwenye mawindo, lakini safari hii hakuja mikono mitupu bwana. Alikuja na binti fulani ambaye ni mtoto wa nje wa mumewe, lakini mama alimkataza huyu mtoto kwenda kumwangalia baba yake ambaye alikuwa amejifungia kwenye chumba fulani. Sasa Ana akahisi huenda kwenye kile chumba kuna kitu fulani ambacho mama yake anamficha. Sasa ilipofika usiku mwingi, Ana kwa siri akaingia kwenye kile chumba cha baba yake, akashangaa kumuona baba yake akiwa amelala, lakini umbo lake lilikuwa sio la kawaida kabisa na uso wake ulikuwa ushageuka kama monster. Binti alipata mshtuko na kuzimia. Baadaye anakuja kuamka anajikuta huko kwenye chumba chake. Hili tukio lilifanya Ana aamini kwamba wazazi wake kuna kitu wanamficha. Siku iliyofuata, wakati wazazi wake Ana wanaenda kuwinda, Ana ikabidi afuatilie nyuma nyuma ili kujua ni kitu gani ambacho anamficha. Sasa Ana akafuata mpaka alipoingia kwenye ile jumba. Sasa alipoingia kwenye ile jumba akashangaa kumuona baba yake bwana amegeuka kiumbe cha ajabu. Ana alipatwa na mshtuko mkali sana, mama yake akamchukua na kumrudisha nyumbani. Ana anakuja kupata fahamu, anajikuta yuko nyumbani, alafu baba yake yuko mbele yake anamwangalia. Siku huo alikuwa ana wasiwasi kuhusu wazazi wake, na hii kitu ilikuwa inafanya kichwani mwake asiwe na amani, kwani kuna vitu vilikuwa vinakuja kichwani ambavyo sio vya kawaida. Sasa wakati akiwa amejifungia chumbani, ghafla akasikia mtu anagonga mlango wake, hakutambua ni nani. Hofu kubwa ikamjia na kwenda kujificha chumba kinachofuata. Kuja kuangalia, kumbe alikuwa ni babu yake bwana. Babu yake akamwambia kwamba hii sehemu ni hatari, kwa hiyo inakubidi nikutoe nikupeleke sehemu salama. Ana hakupinga chochote, ikabidi amfuate babu yake, kwani hili jambo alishalielewa kwamba huenda ikawa hawa sio wazazi wake halisi. Sasa wakati wako njiani, mama yake akawatokea kwa mbele na kuwazuia njia bwana. Sasa baada ya hapo, Ana akachukuliwa na wazazi wake na kupelekwa nyumbani, lakini Ana akawa na wasiwasi kwamba hawa huenda sio wazazi wake. Sasa wakati anaangalia hawa nguruwe, baba yake akamuita na akamwambia kwamba kuna sehemu anataka mpeleke. Basi Ana akaondoka na baba yake. Baada ya mambo yote yale kutokea, ikabidi mzee afunguke leo wazi kuhusu yeye na asili yake jinsi walivyo. Akamuelezea kwamba binti yangu, leo nataka nikupe siri kuhusu sisi na kuhusu asili yetu jinsi ilivyo. Kila ikifika siku ya mwezi kuandama, basi mimi huwa nageuka na kuwa mbwa mwitu pamoja na mama yako. Kwa hiyo hata wewe ipo siku utakuwa hivyo, na kuonea huruma sana binti yangu. Da, hatimaye binti amejua ukweli, lakini ukweli wenyewe ni ule ngumu kumeza. Da.